KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Ya kwanza ni upanuzi au ukarabati mkubwa wa barabara ya zamani ya Morogoro maarufu kama Old Morogoro Road. Barabara hii inaanzia kwa eneo tulilopo, inaanzia hapa tulipo maili moja, inaambambaa na barabara hii ikienda moja kwa moja mpaka eneo linaitwa Ubena Zomozi kwa kupitia Chalinze. Kazi ya ukarabati imeshaanza na kama muonavyo kwa eneo hili la maili moja tayari barabara imeshachongwa, imeshawekwa changarawe na magari yameshaanza kuitumia. Na kutokana na kuanza kutumika kwa kipande hiki cha barabara, tunaona hata makali ya foleni yameanza kupungua.
Kwa sisi madereva imetusaidia sana, kwa sababu hapo mwanzo kulikuwa kuna foleni kubwa sana ambayo kutoka hivi huku hapa Morogoro Road kuja Mbezi unaweza kuchukua hata masaa 4 hapa umeganda hapa hapa. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba serikali iendelee hivi hivi kutusaidia na ikiendelea zaidi, yani itanue zaidi njia ili tuende kwa wakati na turudi kwa wakati.
Kwa upanuzi wa barabara uliofanyika hapa, naona kwa asilimia fulani umepunguza foleni ya magari, kwa sababu ilikuwa hususan Jumamosi ilikuwa msongamano wa magari ulikuwa ni mkubwa sana, lakini kwa sasa hivi imepunguza kwa asilimia naweza kusema 75.
Nafanya safari za kutoka Kahama Dar es Salaam. Changamoto ambazo tunazo sisi ni foreni. Barabara yetu ni finyu. Tunashukuru sana uongozi wa mama kututanulia barabara kama hizi za kutupunguzia foleni. Nawapongeza sana na naomba waendelee kutufanyia vitu kama hivi.
Naitwa Steven Joseph Mbeje. Mfano kama hii barabara inatusaidia sisi mpaka kufika stendi ya maili moja Kibaha. Kwa hiyo kama kuna foleni kule nikipita hii inanisaidia nafika moja kwa moja bila hata kutumia muda mrefu. Kwa hiyo ni msaada kwetu sana sisi madereva.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.